Semina yetu hapa Babati, Mungu ametupa kichwa cha ujumbe, majibu ya maombi yako. Kila mtu aseme majibu ya maombi yangu. Alafu mgeukie mwenzako mwambie majibu ya maombi yako. Mungu anao utaratibu wa kujibu maombi, na katika utaratibu wa kujibu maombi yapo mambo ambayo Mungu anayazingatia anapojibu maombi ya mtu. Yako mengi, na yale mambo ambayo Mungu anayaangalia anapotaka kujibu maombi ya mtu ni tofauti na mengi ambayo watu wameyafahamu au kuyadhani. Mungu ajibu maombi kwa sababu umeomba siku nyingi. Faida za kuomba siku nyingi ni nyingine. Narudia, kuomba siku nyingi kuna kuletea faida nyingine nyingine katika maombi, ila sio kujibiwa. Na Mungu hajibu kwa sababu umelia, wala Mungu hajibu kwa sababu unaumia, wala Mungu hakujibu kwa sababu umechoshwa na hilo jambo. Mungu anakujibu kwa sababu fulani ambazo ziko nyingi, ziko nyingi sana, lakini kuna moja ambayo tutaiangalia. Sababu mojawapo ambayo Mungu inamfanya awajibu watu ni utimilifu wa wakati. Watu wote waseme utimilifu wa wakati. Kwa hiyo Mungu anaangalia wakati mtimilifu. Wakati upo, wakati uliopungua kwa mantiki hiyo. Kama wakati unaweza kuwa mtimilifu, kuna wakati ambao umepungua, japo sio Kiswahili rasmi. Kwa hiyo wakati, kumbe wakati una sifa ya mjalizo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa haujakamilika. Hata kwenye tense vile tuna wakati mtimilifu pia. Sasa Wagalatia 4 mstari wa 4 tunaweza kuona vizuri hapa Mungu anajibu kwa wakati mtimilifu. Wagalatia 4 maandiko yanasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Hata ulipotimia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Tuseme kwa nguvu tena, utimilifu wa wakati. Kwa hiyo tunaangalia Mungu hakumleta mtoto wake kwa sababu watu walimsubiri sana. Yesu alitabiriwa zamani sana. Hata Musa alimtabiri Yesu. Musa aliwahi kuzungumza sentensi akasema namuona ila si sasa. Aliwahi kumtabiri Yesu Kristo miaka maelfu iliyopita, lakini Yesu hakuja. Daudi alizungumza habari za Yesu akasema naliona Bwana akimwambia Bwana wangu keti mkono wa kuume mpaka nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako. Huyu Bwana anayemwambia Bwana wangu keti mkono wa kuume ni nani? Huyu ni Mungu Baba ndiye anamwambia Bwana ambaye ni Yesu aketi mkono wa kuume. Nani aliona haya? Daudi. Kwa watumishi wengi waliona habari za Yesu. Isaya alizungumza. Isaya alizungumza, tumepata mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Isaya aliongea na baada ya kumuona Yesu. Ila Isaya aliona maono, tumepata mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Aliongea maneno mengi juu ya Yesu, lakini hakumuona. Manabii wengi walizungumza habari za Yesu, lakini hawakumuona. So Mungu hakumleta Yesu kwa sababu watu wamesubiri sana. Mungu alimleta mwanae kwa sababu ya utimilifu wa nyakati. Je, utimilifu wa nyakati ni miaka mingapi? Utimilifu wa nyakati sio miaka 4. Utimilifu wa nyakati sio miaka 10. Utimilifu wa nyakati tafsiri yake ni tofauti na watu wanavyodhani. Tunataka tuelewe kwamba kila mtu aliye ndani ya makusudi ya Mungu, kila mtu aliye ndani ya mpango wa Mungu yuko kwenye wakati. Kama unamwamini Mungu na kupitia mwanao Yesu Kristo, hauko nje ya wakati, uko ndani ya wakati. Walio nje Kristo wako nje ya wakati. Ila kama unaniangalia na kama uko hapa, uko ndani ya wakati. Ninamaanisha nini? Biblia inasema katika kitabu cha Korinto ya kwamba siku ya wokovu nalikusaidia. Na maandiko mwishoni anamalizia sasa, anasema tazama wakati uliokubalika ni sasa. Kwa mtu yoyote anayesaidiwa au anayekusaidiwa ni kupewa neema. Mtu yoyote anayepewa neema ya wokovu, Biblia inamwambia kwamba wakati wako uliokubalika ni sasa. Kwa kila mtu anayemkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake na awe kiongozi wa maisha yake, na kwa kuamini Mungu alimfufua Mungu katika wafu, tayari unaingia katika system ya wakati wa sasa. Kwa lugha nyepesi, wewe ni wa kisasa.
Sasa kila mtu aliye na Yesu yuko kwenye wakati, lakini sio wakati mtimilifu. Kumbuka mwanzoni nimekuambia wakati unaweza kuwepo lakini ukawa hauna mjalizo ulio sawa. Unaweza kuwa unajaza maji kwenye chombo fulani lakini akawa hajajaa. Kwa hiyo kuwa ndani ya Yesu uko ndani ya wakati. Kuokoka ni kuwa ndani ya wakati, lakini si wakati mtimilifu. Wakati mtimilifu ni miaka mingapi? Wakati mtimilifu ni nini? Hili ni fumbo ambalo katika semina hii hapa Babati wengi mtajua maana yake. Wengi mtajua maana yake. Na wakati ukishakuwa mtimilifu, kila hitaji unalipokea. Kila hitaji unalipokea. Ajira inapatikana, uponyaji unapatikana, baraka zinakuwa tele. Piga kelele, nahitaji wakati mtimilifu. Sasa wakati mtimilifu ni nini? Wakati mtimilifu ili utimie unategemea mambo mengi. Nitakufundisha mawili tu ili tuseme huu wakati ni mtimilifu. Kwa hiyo wakati mtimilifu sio miaka, sio miezi. Ukijua hii siri iliyojificha, hautasubiri baraka yako miaka 9. Ewe Mungu wangu, Mungu wangu. Ukijua hii siri nitakayokufundisha, hautasema like mimi na umri wa miaka 25 ili nitajirike nahitaji labda nifike miaka 50. No, unachohitaji ni utimilifu wa nyakati. Na utimilifu wa nyakati unaweza kutimia miaka 26 ukawa bilionea. Oh, hauhitaji kwenda kwenye mgodi na kuchimba miaka 3 ili uwe bilionea. Unahitaji utimilifu wa nyakati. Na nyakati zinaweza kutimia katika mgodi ndani ya siku 5 peke yake. Watu wakakushangaa, ndani ya mwezi mmoja tayari una kila kitu, tayari una madini. Unahitaji utimilifu wa nyakati. Utimilifu wa nyakati ni nini? Ni miaka mingapi? Utimilifu wa nyakati ni fumbo, watu hawaelewi. Yesu Kristo ili azaliwe, haikuwekwa kwamba atakuja mwaka fulani. Hata kurudi kwa Yesu hakuna specific time, ila kuna vitu vinatakiwa vitimie ndio vinafanya wakati utimie. Ina depend condition fulani. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Hakuna oh, Yesu atakuja baada ya miaka 8, Yesu atakuja baada ya miaka 9. Kuna wakati unaitwaga mtimilifu, huwa unategemea na conditions, unategemea na nini? Masharti fulani yakishatimizwa, Mungu anasema wakati umewadia. Kwa kuna watu ambao nitawaeleza leo, kuna vitu kivifanya hautasubiri miaka 8 kuolewa. Hautasubiri miaka 9 kuolewa. Upande huu amelala, upande huu amelala. Kuna vitu kivitimiza hautasubiri miaka 4 kuwa promoted. Hakuna haja ya miaka 10 kuwa promoted. Utawakuta watu ofisini, utapata promotion kabla yao. Watakushangaa namna gani unajua kuzitimiza nyakati. Maandiko yanasema kwenye Biblia kuna watoto wanaitwa wana wa nani? Isakari. Biblia inasema wana wa Isakari walizijua nyakati. Wao walicontrol nyakati. Nikishakufundisha mambo haya mawili makubwa, utacontrol wakati. Ambaye angetokea miaka 5 yanatokea ndani ya miezi 4. Kwa hiyo utimilifu wa nyakati sio miaka 7 ijayo. Baada ya somo hili naona vijana wadogo mabilionea humu ndani. Somebody shout hallelujah! Baada ya somo hili naona vijana wadogo, mabinti wadogo, wabunge ndani ya bunge. Baada ya somo hili naona watu fulani hapa wakiwa wanaenda nchi mbalimbali, wakiingia UN, wakienda maeneo makubwa. Haisubiri umri, hatuangalii umri, ni utimilifu wa utimilifu wa utimilifu wa. Hata ilipotimia utimilifu wa nini?
Sio miaka 8. Nakupa siri ambayo watu hawajui. Biblia haisemi hata ipo baada ya Yesu kutabiriwa miaka 900 iliyopita. Kuna kitu kilitokea pale, nyakati zikafanyaje? Shalatuski meantada. Karuba hasonte kerebradia. Mwangalie mwenzako mwambie, mimi ninachokitaka kukufikia wewe na kukuzidi ni kufanya mambo fulani, ni kutimiza mambo fulani mawili ambao nitafundishwa leo, ili wakati wangu ujae. Wakati ukijaa, magorofa yangu, majumba yangu, baraka zangu, vyeo ni vya kwangu, upako wa kwangu, niko ndani ya mjalizo wa wakati, mjalizo wa wakati. Parus kabahata. Naangalia sasa, ili wakati wangu uwe mtimilifu, inatakiwa kufanyaje? Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, kwa lugha nyingine, kipindi utimilifu wa wakati unaonekana, kulikuwa na tukio jingine. Lipi? Maandiko yanasema Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke. Baadhi ya maandiko yanasema Mungu alimfunua au alimdhihirisha mwanae. So utimilifu wa nyakati hautenganishwi na kudhihirishwa kwa Yesu. So namba moja, ili nitimize nyakati Mungu aone niko ndani ya ujalizo, namdhihirisha Yesu kwa watu. Listen, leo nitakupa siri. Huwa nikienda sehemu zozote za ugeni, mimi zozote, hata nilipokuja hapa mara ya kwanza, hakuna mchawi unaomjua wa Babati. Na kama yupo na muamini, nenda umwambie anifuate niliko. Usimwambie niliko kwa sababu tayari sakiangalia naona. Mwambie niko tu Babati nitafute. Akirudi na meno mengi ni moja. Ambaye hajashangilia ndugu yake ni mchawi. Listen. Unajua kwa nini? Kuna namna tukiendaga sehemu tunaweka wakati pale. Kinachofanya uishi kwa amani ni kwamba uko kwenye utimilifu. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Mwambie mwenzako, timiza wakati. Utaishi kwa raha. Hakuna mchawi, hakuna mshirikina, hakuna pepo. Maandiko yanasema wakati ulipotimia kuna kitu kienda sambamba. Kitu gani? Leo nitakuonyesha siri nyingine ya pili. Mbili tu zinakutosha kutamba hapa town. Wait a minute. Biblia inasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, utimilifu wa wakati ulienda sambamba na kitu kimoja, kwa kumdhihirisha Yesu. Now do this in your life. Namba moja, ili nyakati zitimie, umdhihirisha Yesu kwa watu. Andika, nadhani umeshaandika. So what you are supposed to do katika maisha yako, never and never hide Jesus. Marufuku kumficha Yesu. Marafiki zako wamjue, hata kama watakasirika. Ofisini wamjue, nyumbani wamjue, uliosoma nao wapigie simu wamjue. Onyesha Yesu kila wakati. Sema Yesu, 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 Yesu kila sehemu. Ukiamka, ukilala, ukila, ukitembea, ukitabasamu, ukiimba, popote, popote, hata hapa, kila sehemu, ukivaa nguo, sema Yesu. Biblia inasema wakati nyakati zinaenda kutimilika, kulikuwa na kitu kinaenda sambamba na utimilifu wa nyakati, kumdhihirisha Yesu, kumfunua Yesu mbele ya watu. So unapoenda sehemu wanasema hapa hamna ajira, don't worry, wewe mdhihirishe Yesu pale, confess habari za Yesu. Kwa Yesu inawezekana. Watu wengi leo hawamtamki Yesu, wanamficha, wanasema Mungu. Kuna miungu wengi. Sipendi watu wa hivi mimi. Kuna Mungu wengi. Kuna Mungu wengi. Hata kule Bukoba kuna Mkama ambaye ni Mungu. Nataka utamke Yesu. Hili ndo jina tuliyopewa, litupasalo kuokolewa kwalo. Tamka Yesu kila uendako. Yesu, ukiamka Yesu, shout Jesus. Siku hizi ni balaa, hata waimbaji wengi wanakwepa kumtaja Yesu.
Wanakuambia nikitaja Yesu dini fulani hazisikilizi. Kumbe tunajua huko kibiashara sio kiinjili. Don't compromise the gospel of Jesus Christ. Yesu atabaki Yesu. Watu wanielewe hapa. Mdhihirisha Yesu. Wanawake wengine mabinti leo akienda sema, anasema nikisema habari za Yesu huyu mwanaume anioi. Umefeli. Wengine wanasema nikienda eneo hili nikasema habari za Yesu hawanipi ajira. Umefeli. Na ndio maana tangu sikio ndio ulifeli. Wenzako na kina sisi, nipeleke bungeni, sitoki bila kusema Yesu. Nipeleke popote. Yesu ndio lugha yangu. Lugha yangu nyepesi ni Yesu. Yesu kwanza, mengine baadaye. Yesu kwanza, mengine baadaye. Yesu kwanza, mengine baadaye. So utimilifu wa nyakati unaenda sambamba na kudhihirishwa kwa nani? Na Mungu huajibu mtu kwa mambo mengine. Sifa mojawapo ya Mungu kumjibu mtu ni utimilifu wa nini? Nitafanyaje nyakati zitimie? Unapomweka Yesu mahali kokote, maana Yesu ndiyo yote ndani ya yote. Yesu ni mambo yote ya yote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upata vyote. Inatosha. Listen, Yesu akishaingia mahali kwa lugha nyepesi ana close age. Yeye ndio Alpha na yeye ndio Omega. Yeye ndio Alpha, yeye ndio Omega. Kwa hiyo akishakuja ame close. Yeye ndio utimilifu wa nyakati. Kwa hiyo akishakuja hakuna ndasubiri kuolewa miaka 50 ijayo. Hapana. Tazama, wakati uliokubalika ni utimilifu, wakati ni Yesu. Wakati wako ni sasa. Utimilifu ni nani? Yesu. I don't know kama naongea na mtu anaelewa hapa. Kwamba hata kama vitu vyangu bado ninafuatilia kesi, nafuatilia kesi, nafuatilia kesi, kesi haishi. No problem. Ili nyakati uclose, ili umfanye hakimu close. Hata kama uko mahakamani, hata kama sheria haziruhusu kusema Yesu, sema moyoni, hatasikia. Simama kizimbani, huku ndani mwako ni Jesus. Unapomtamka Yesu ana close age, ana close chapter, anafunga ukurasa. Hey, hey. Can somebody shout Jesus? Watu wakasubiri, watu wakasubiri, watu wakasubiri, watu wakasubiri. Yesu alipotokea, Biblia ikasema hata ulipotimia utimilifu wa nyakati. Yesu alizaliwa kipindi gani? Utimilifu wa nyakati. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya utimilifu wa nyakati na nani? Na Yesu. Nachotaka kuzungumza hapa, utimilifu wa nyakati sio miaka 10. Simply ni utimilifu, maana yake uko kwenye wakati Yesu, kuna kitu kimepungua, kuna delay. Unataka kuondoa delay, roho ya kucheleweshwa, ili wakati utimie. Mdhihirishe nani? Mdhihirishe nani? Kwa hiyo shetani akitaka kuwakamata watu wengi awaharibie baraka zao, simply anaanza kuwekea mazingira ya kutomtamka Yesu. Utasikia mume anakuambia ukimtamka Yesu na kuacha. Utasikia mtu anakuambia ukisema Yesu unaachishwa kazi. Utasikia mtu anakuambia ukiongea mambo Yesu, Yesu rafiki yangu. Anakuwekea mazingira ya kutomtamka Yesu. You are gone. Umefeli. Umefeli. Shetani anajua ukishamdhihirisha Yesu mahali, vitu vya watu vinatimilika. Gospel, habari njema, Yesu ndo mlango wa watu kupata baraka. Shetani ndo maana anazuia watu wengine wasihubiri. Zamani aliwatia mitume jela, ashukuriwe Jehova, ndani ya jela wakaandika habari za Yesu. Yesu afungwi brother, Yesu afungwi. Ukienda jela watu wanahubiri Injili, ukimpeleka kaburini Yesu anafufuka. Msalabani misumari ya kumzuia kuhubiri, alipigwa misumari na bado akanena.
Injili haifungwi bwana. Injili haifungwi. Injili haifungwi. Nasikia habari ya kuhubiri injili kama ndo nimeanza leo. Nani anampenda Yesu? Nani? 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 Nani anampenda Yesu? Nani? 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 Kule juu unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu wa Galilaya.
Tenda makuu moyoni mwangu,
Nampenda Yesu.
nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Nampenda Yesu.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Wapi mikono yako? Ametenda. Nampenda Yesu.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Nampenda Yesu.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Kwanza amenisamehe dhambi, akanipa roho wake. Nampenda Yesu wa Galilaya. Kwanza amenisamehe dhambi, akanipa roho wake. Nampenda Yesu wa Galilaya. Tena amenisamehe dhambi, akanipa roho wake. Nampenda Yesu wa Galilaya. Vigelegele! Yesu anahubiriwa Babati. Yesu aliyekufa akafufuka na yuko hai milele. Haleluya! Ni Yesu tu hapa. Hapa ni hakuna habari za binadamu hapa. Mwambie mwenzako hapa ni Yesu tu. Ufunuo 22. Tazama naja upesi. Nani huyo? Piga kelele Yesu. Na ujira wangu. Kumbuka tunajifunza majibu ya maombi yako. Kwa tunaposema ujira kwa mujibu wa somo la leo, maana yake na majibu ya maombi yako. Tazama naja upesi na ujira wangu huu mkononi u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yesu anasema mimi nikija kukulipa, ukiona nimekuja na close chapter, nikuuliza kama Yesu ndio wa kwanza na wa mwisho, kama Yesu ndio Alfa na Omega, akishafunga ukurasa hapa, si kila kitu tayari? Kuinuliwa tayari, kuolewa, aliyekuwa tasa anapata, aliyekuwa na kazi anapata, aliyekuwa mgonjwa. Maana yake Alfa na kila kitu. Kwa hiyo usihangaike na huo ugonjwa unakusumbua kwa sababu haumtukuzi Yesu. Umeanza kutukuza madawa. Sijasema ni mabaya, lakini Yesu kwanza, mengine baadaye. Umeanza kuangalia vitu vingine. Yesu sio wa kwanza. Problem amumfanyi kuwa Alfa alafu yeye ndiye akamaliza kama Omega. Wakorinto wa pili, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye. Huyu yeye ni Yesu, nitakuonyesha kwenye andiko jingine, amini kwenye version nyingine. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye, yeye nani? Yesu ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Na weka ile version ambayo inasema Christ. For no matter how many promises God has made. Kumbuka hili ni somo letu, promises, ahadi ambazo Mungu unazitegemea. Umekuwa ukiomba ahadi itimie, umekuwa ukiomba Mungu atimize. Biblia inasema for no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. Which means akishakuja Christ itikia yes. Akishakuja Christ, kama unaumwa, kama unakunyanyasa, akishakuja Christ mbele yako. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And through him, the amen is spoken by us to the glory of God. Kwamba Yesu anapokuja mahali, ndio maana unatakiwa kumtukuza. Hata akuambie nini, shikilia wokovu, usiukane wokovu.
Hata walete panga, shikilia wokovu. Chochote unachokitaka baada ya muda kitakuwa yes. Hey, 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 hey. Piga kelele, oh yes. Neno yes kwa lugha ya shuleni tiki. Vema. Okay, mambo yameshindikana, ili jambo haliendi, mlete Yesu pale. Akishakuja ahadi za Bwana ni yes. Haupati kazi, haupati kazi. Kwanza hatuna ajira, hatuna kazi ya kukupa hapa, nafasi zote zimejaa. Mlete Yesu pale, utasikia, je, rudi, rudi, rudi. Ajira imepatikana, yes. Halo? Halo? Sema yes. Neno yes maana yake kuna vitu vingi vimekataliwa maishani mwako. Unapeleka tenda, hawataki kupokea. Una mali, naongea na mtu hapa. Unapeleka tenda zako, watu hawataki kukusikiliza. Pale unatakiwa ufanyeje? Mdhihirishe. Yaani nataka, sijasema uwe kama Wachaga. Yesu sio hiyo. Sio Yesu ya Wachaga, ila hata hawajui kama wametamka Yesu. Mtu anaenda kwenye baa anakunywa pombe, ile chupa ile mbege inaanguka, Yesu mbege yangu imeanguka. Sio hiyo. Mtu anaenda kuchumbia, anaenda kumtongoza mtu, anasikia Yesu unanikataa, Yesu wangu. Yesu wangu unanikataa. Ulikuwa unamchumbia Yesu? Ulikuwa unamtongoza Yesu wewe? Yesu wangu unanikataa eti. Wachaga wanatakiwa wafundishwe sana. Yesu hapendi, Yesu ataniwi kiasi hicho. Jifunze kumtamka katika vitu vya staha na adabu. Mimi ninachokizungumza ni ile kumjua Yesu kama Mungu na hali popote unaenda. Nimekutolea mfano wa tenda. Upate tenda eti au upate mahali pa kusupply. Usimfiche Yesu hata akikushawishije. Wewe mtamke mahali kokote unapomtamka, uwe na uhakika atakuja, atasema yes. Akasema ahadi zote katika yeye Kristo ni ndio, yaani yes. Mpaka hapo, ili nyakati zako zifungwe zijae, unafanyaje? Utamsema Yesu tangu leo? Utabeba Biblia kila unakoenda? Utaimba pambio zenye jina la Yesu? Na anzeni kukagua mapambio yenu. Mapambio mengi sasa hivi hayana jina la Yesu. Weka kwa nini mnakwepa nini? Hataki marafiki zake wale, mashoga zake wajue. Kwa sababu ukisema Mungu, Mungu, Mungu wako wengi, lakini Yesu ni mmoja. Mwambie mwenzako Yesu Kristo ni mmoja. Kama yuko mwingine ni ba Yesu. Jambo la pili ambalo linafanya nyakati zitimie. Andika kwa kanisa lililoko Babati, andika. Namba mbili, kujua siri. Kujua siri kwa ufunuo wa kimungu. Mtumishi, hii inahusianaje na nyakati kutimia? Kwa mujibu wa Biblia, unatakiwa kuomba roho ya kujua siri au mafumbo. Unapokuwa umeweza kuyajua mafumbo ya Mungu, unapokuwa umeweza kujua yaliyofichwa kwa uweza wa Mungu, sijasema uwezo mwingine, sio uwezo wa waganga, sio upigalamuli. Unapokuwa umeweza kuzifumbua siri, kitendo cha kujua siri kinaleta utimilifu wa wakati. Ni kanuni ya Mungu ameweka. How? Waefeso, katika yeye huyo nani? Yesu. Kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Anazungumza Yesu. Naye nani? Yesu alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Piga kelele, siri. Akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake uliokusudiwa katika yeye huyo. Aliyokusudia katika yeye huyo. Nani? Ambaye ni nani? Yesu. Lakini usahau neno akisha kutujulisha nini? Siri. Akisha kutujulisha siri, kitu gani kinafuata? Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumlisha vitu vyote vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, vitu vya mwilini, vitu vinavyohusu ujenzi, vitu vinavyohusu afya, vitu vya wokovu, vitu vya huduma. Lakini lazima ujue nini? Siri. Anasema akisha kutujulisha siri, yaani hiyo siri inaleta madaraka Ya wakati mkamilifu. Huu wakati mkamilifu umetimiaje? Baada ya kujua nini? Siri. Kwa lugha nyepesi, kama kuna kitu nadhani utakipata miaka 100, ukigundua siri yake unakipata kesho. Aya. Hapa bado leo kuna nini hapa? Kunani hapa? Hapa mko vizuri. Hapa mko vizuri. Hapa mko sawa. Na nyie amka, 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 amka. Kula juu. Haleluya. Biblia inasema akisha kutujulisha nini? Baada ya kutujulisha siri, akaleta madaraka kamili ya nini? Akaleta mamlaka kamili ya nini? Ya utimilifu, sio ya wakati. Nakuja kukupa mfano sasa unaenda kuelewa. For example, mtu anakuambia nataka nikupatie milioni 9, lakini nataka usimamie haya mazao yangu. Utakuwa unasimamia kwenda kuuza. Alafu wewe ujue haya mazao anayatoaga wapi. Tuachane na mazao. Mtu anakuletea madini, anakuambia wewe kazi yako ni kuyapeleka sehemu fulani kwa wateja wangu, na baada ya miaka ya mwaka mzima mimi nitakupa milioni labda milioni 30. Kwa hiyo unakomaa kwa sababu ni masikini, hiyo hela ni nyingi kwa mwaka. Jamani, mimi nitakuwa nachukua mzigo wake wa madini na upeleka kwa uaminifu wapi? Kwa wateja wake. Ameniambia baada ya mwaka hela itakuwa imekusanywa shilingi ngapi? Milioni au tuseme milioni 50. Lakini unaipataje? Hii milioni 50 unaipata kwa kupeleka bidhaa au kupeleka mali ya tajiri kwa kumpelekea mtu fulani. Alafu inatokea mtu anakupa siri. Anakuambia hivi, haya madini ya tajiri yako anayatoaga sehemu fulani. Je, milioni 50 inatimia baada ya muda gani? Mmeanza kuelewa hiyo si? Watu wa Babati mnaelewa. Kuna vitu mnasubiri mvipate kwa sababu mjajua siri yake. Ukijua siri wakati unatimia sasa hivi. Kwa sababu hiyo ndio maana tunafunuaga siri ya kujua nini kifanyike, kiko wapi, kwa namna gani, tatizo hili limetokana na nini, je nifanye. Tunapotoaga siri huwa tuna close chapter ya matatizo. Nyakati za kuburudishwa zinakuja. Kwa hiyo unahitaji ujue siri ya Jehova, iwe ni kwa njia ya unabii, iwe ni kwa njia ya ndoto. Mungu akujulishe siri yake. Mungu akupe siri yake. Mungu akupe siri yake. Mungu akujulishe siri. Mungu akupe siri. Mungu akupe siri. Pokea. Nikupe mfano mwingine. Unafahamu njia moja ya kwenda eneo fulani, na ile njia inakufanya utembee kilomita 1.5, na kwa sababu unatembea kilomita 1.5, kuna vitu huwa unakuta umechelewa pale. Alafu anatokea mtu anakuambia unaenda wapi? Na sehemu fulani. Kwa nini unapita hapa? Wanasema nataka kwenda eneo fulani. Anasema hii njia itakupa hasara. Kwa nini usipite njia kilomita na nusu ambayo unatumia muda mrefu? Anakuonyesha njia ya kufika ambayo inatumia mita 200 tu. Unashangaa baada ya mita 200 umefika eneo lile, kumbe ulikuwa unazunguka. Je, faida yako itapatikana kwa muda mrefu au muda mfupi? Kwa mfano, kama ulikuwa unapita njia hii kwenda gengeni, unapoenda kuuza unakuta umeingia kuuza vitu vyako kuanzia saa 6 mchana. Kwa hiyo wateja wengi unakuta wameshanunua vitu vya watu wengine. Mungu wanakuonyesha sasa njia nyingine ambayo unafika pale saa 2 asubuhi. Faida yako itakuwa kubwa kwa muda mfupi au muda mrefu? Kitu gani kime close chapter ya wakati? Pia kelele siri. Pia kelele siri. Aliyeelewa nikimpata hapa. Watu wanaojuaga siri hawatumii nguvu. Hii siri inaitwa revelation, ufunuo. So unahitaji Mungu akupe siri ya kitu fulani. Ndio maana leo nimetenga muda, nahitaji nitembee humu ndani niwape watu siri. Oh. Tatu, unatakiwa ujue wapi au eneo gani pana majibu yangu. Kwa mfano, wapi nipate kazi?
You may be struggling hapa kwa sababu maeneo uliyoko hakuna mtu wa kukuajiri kulingana na career yako, lakini mtu akakupa siri au ufunuo, kumbe sehemu nyingine au nchi nyingine wanakuajiri kirahisi sana. Je, wakati wako wa kubarikiwa unakuwa ni lini wakati huo? Na kabla hujajua hiyo sehemu unakuwa unafikiri labda miaka 3 ijayo, labda 10. Kumbe unahitaji tu kujua wapi. Namba 4, unahitaji kujua ili ufanikiwe au ujibiwe, unatakiwa kujua ni nani au akina nani watakusaidia. Ni akina nani? Ni nani au akina nani? Yule mtu akakaa kwenye hema kwa muda mrefu, na kulikuwa na bwawa, kulikuwa na pool ambayo ilikuwa ikitibuliwa na malaika, mtu anayeingia anapona. Yesu akamuuliza, shida iko wapi? Akasema sina mtu, sina mtu. Kwa hiyo maisha yake, wakati wake kupona ulikuwa mrefu kwa sababu alikosa mtu. Wakati ulitimiaje? Alipofunuliwa Yesu kuja kwake. Kuna watu mna struggle hapa, but baada ya maombi haya Mungu atakufunulia mtu. Ndio maana jana ulisikia namtabiria mtu na mtu namwambia kuna watu wanakuja. You need people. Tell your neighbor, in order to succeed you need somebody. Tell your neighbor you can't succeed alone. Mwambie ili ufanikiwe unahitaji watu. Huwezi kufanikiwa mwenyewe. Lakini huyo mtu unahitaji umjue ni nani. Maandiko yanasema Paulo alipotaka kwenda kuhubiri, alipotaka kwenda maeneo mbalimbali, Biblia inasema alishindwa. Roho yake ilikataa, alishindwa. Lakini akiwa amelala akamwona mtu wa Makedonia akimwijia katika maono. Safari yake Paulo ikawa nyepesi, akaenda Makedonia. Lakini kabla yule mtu hajatokea, Paulo alikuwa anazunguka tu hivi. Biblia inasema akaenda pande nyingi kuhubiri. Alienda pande kama 4. Roho wa Bwana akumpa ruhusa. Na kuna watu mmezunguka kwenda huku bado hujapata ruhusa. Bado neno ruhusa kibali. Umeenda kule hakuna kibali. Umeenda kule hakuna kibali. Mpaka tokee mtu mmoja ambaye Mungu amemwasaini, ambaye Mungu amemwandaa, atamtokea mtu fulani hapa. Bwana mfunue mtu huyo, hata kama yuko Ulaya, hata kama yuko wapi, hata kama yuko magharibi, hata kama hajaokoka, nachokijua kuna mtu ametumwa kuleta habari njema kwako. Unayajua maandiko yanasema malango yako yawe wazi, yasifungwe mchana na usiku, ili watu wa mataifa mengine wapate kukuletea utajiri. Kumbe utajiri wako umeshikiliwa na watu. Piga kelele, walete! Namba 5. Namba 3, utakiwa ujue lini. Haya mambo nayaongea hapa kama kuongea ndio yanayokuhamisha hapa. Mungu hajashindwa kukujibu, but hizi siri ninazofundisha you don't know. Mungu anatumia siri zake, ufunuo, revelations. Na watu wengi kwa masikitiko makubwa, makanisa mengi, wahubiri wengi, wachungaji wengi wameukataa ufunuo, na wale wanaokubali ufunuo na wenyewe wameutumia ufunuo vibaya. Kwa hiyo kuna matatizo mawili hapa. Wapo wanaokataa kabisa ufunuo, wanakuambia Biblia inatosha. Ndani ya Biblia hakuna mahali palipoandikwa uende uajiriwe Brazil. Mnatakiwa muelewe Biblia ina basic knowledge, lakini revelation imewekwa kwenye nini? Kwenye nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Hakuna mahali ambapo ameandikwa utaolewa na James hapa. Na kama unataka kuolewa na James wa Biblia alishakufa. Ila kwa roho ya ufunuo inaweza kukuelekeza ukaolewa na fulani. Unahitaji ufunuo. Biblia inasema Mungu akisha kumdhihirisha Yesu ili alete madaraka makamilifu, akisha kutujulisha nini? Siri yake. Nadhani hakuna watu wamefundisha mwaka huu tangu nafanya ziara kama watu wa Babati. Mnafundishwa masomo matamu safi. So niishie hapo kwa siku ya leo. Nilichotaka kukuambia, mnataka niendelee? Ni kwamba lazima ugundue baadhi ya siri. Viko vitu vingi vinavyorelate na hivyo, lakini kugundua wapi, lini, nani, shida ipi, hizo maswali kama hayo ni lazima uyapate kwa njia nini? Ya ufunuo. Na ni maswali gani haya ambayo mtu yoyote sio rahisi kukuambia? Mtu hawezi kujua. Ndipo Roho Mtakatifu anapokuja na kukufunulia jambo ambalo ungeenda kustruggle miaka 8, akishalifunua linakuja kwako katika utimilifu wa wakati ambao ni sasa. So nyakati hazina miaka 10. Utimilifu wa nyakati sio miaka 9.
Hata Yesu kuja nitakwambia kitakachomleta. Labda nimalizie ujumbe huu. Yesu aliwaambia hivi watu wa Yerusalemu kwamba ole wao wa mama wanyonyeshao na wenye watoto wachanga, kwa maana nyakati hizo zitakuwa nyakati za nini? Za hatari. Biblia inasema lakini kwa sababu ya wateule nyakati hizo zitafanyaje? Kwa hiyo condition moja ili nyakati zifupishwe, wawepo wateule. So there is no specific time. Hajasema kwamba kipindi kile kuna tribulation Yerusalemu. Anasema itakuja dhiki kubwa Yerusalemu. Na ile dhiki ili niifupishe ni kwa sababu ya wateule. So issue tunafanya moja tu hapa, ni kutafuta watu wawe nini? That is it. Hajasema miaka 4, hajasema miaka 10. Mnanielewa? Hata kurudi kwa Yesu ni hivyo hivyo. Yesu ametoa dalili nyingi za kurudi, dalili nyingi za kurudi, dalili nyingi za kurudi. Lakini Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Kwa hiyo kama tunahitaji Yesu arudi, simple tu ni kuleta utukufu wa Yesu wapi? Kanisani. Akishaliona kanisa limetukuzwa, anakuja na anachokisubiri tu, mengine yote yameshatimia. Amebakiza condition moja, utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Nyumba ni nini? Biblia inasema katika Ibrania, nyumba ni sisi tulio wa roho. Kwa hiyo utukufu wa mwisho wa Wakristo, utukufu wa mwisho wa waliookoka, tukianza sisi kuwa na utukufu, sisi matajiri, sisi wenye vyeo, sisi viongozi, sisi wacha Mungu, ule utukufu ukirudi kwa watu wa Mungu, Yesu ndo anakuja kuchukua kanisa. Hachukui kanisa masikini, kanisa goigoi, kanisa linaloogopa corona. Anakuja kuchukua kanisa lenye utukufu. Kwa kanisa likianza kusimama kwenye utukufu, kila kitu tunashinda. Hatuombiombi, kila kitu tunacho. Yesu anasema now my church is ready. So condition Yesu kurudi sio miaka 100, ni utukufu wa mwisho. Kwa hiyo inategemea na utukufu. Kwa hiyo inategemea tumejipangaje. Hatujajipanga, yeye anaendelea kulala na baba yake. Anaendelea kuchukua tu mmoja mmoja. Bwana akuweke. Nasema Bwana Mungu akuweke. Akujalie uzima. Mungu awabariki.